Chomoza, a hub of hope.
Kwangu imekuwa nafasi ya kipekee sana kukutana na moja kati ya dada yangu ambaye ana vuko lake lililoshiba. Hello madam.
Hello.
Upo vizuri?
Mungu ni mwema.
Hongera sana kwa huduma.
Asante sana, jina la Bwana litukuzwe.
Moja kati ya mtu ambaye mimi huwa nikimtazama namuona katika engo ya kuona jicho jingine la kutumia karama na huduma ambayo anayo kwa sehemu tofauti na vile ambavyo tumezoea. Tumezoea waimbaji wengi wenye nyimbo za Injili wakiwa wanatumika makanisani, kwa events ambazo zinahusu huduma za issue ya kanisa, lakini kwako imekuwa tofauti. Uliwaza nini mpaka kuja na idea ya kukutana na watu kwenye event tofauti tofauti?
Actually mimi sikuwaza chochote, ila unajua neema ya Bwana inakupeleka pale ambapo yenyewe inatamani kuwepo. Kwa hiyo sikuwaza chochote, ila tu mimi nilianza huduma sehemu kadha wa kadha, kama kwenye masherehe, kwenye misiba, kwenye birthday parties. Unajua kwenye hizi huduma watu wanakwenda, lakini watu wanakuwa na kiu na neno la Bwana. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya unakuta waimbaji ni mara chache sana kwenda kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu natumika. Kwa hiyo sasa kwa sababu ya kutumika watu pia si wanaona. Kwa hiyo umejikuta kadri siku zinavyokwenda unaendelea kutumika, unatumika, unatumika na kutumika. Yeah, na mimi namshukuru Mungu kwa kweli, maana mimi natumika mpaka kwenye misiba. Yeah, ni kazi ngumu sana unajua kuimba, wengine wanalia. It's a very hard experience. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mimi nimekuwa nikitumika kama kufariji watu wengine. Yeah, kwa hiyo imekuwa ni baraka sana kwangu. Watu wanakuja wanasema kwenye kipindi hiki ulitutia sana moyo. Basi unamshukuru Mungu kwamba at least uliweza kuwa faraja hata pale katika sehemu ambapo watu walimhitaji sana Mungu.
Out of kufanya nyimbo zako, nyimbo za inspirational ndo nyimbo ambazo tunakuona nazo sana kwenye hizo huduma ambazo huwa unatumika tofauti na kanisani. Na hujawahi kukutana na comment labda pengine why mwimbaji wa gospel anaimba nyimbo za inspirational na vitu vingine kama hivyo?
Okay, mimi nafanya inspirational songs kwenye weddings. Unajua kwenye wedding huwezi kwenda kuimba pale wimbo tunaimba nyimbo za kusifu. Kwa sababu mimi gospel nafanya kokote. Mimi am a gospel singer. Kwa hiyo mimi gospel naikanyagisha sehemu yoyote ile ambayo nakanyaga. Naitwa mpaka kwenye event hizi za serikali. Gospel inakuwepo pale ndani. Lakini unapokwenda let's say event ya serikali lazima utaimba na nyimbo za kiserikali. Utaimba labda Tazama Ramani, utaimba Tanzania Tanzania. Unapoenda kwenye event ya harusi, harusi ni ya watu wawili wameungana katika upendo. Kwa hiyo utaimba wimbo ambao unaendana na upendo. Ndio maana kuna wimbo kama Christina Shusho, Mungu alipomuumba Adamu. Those are the kind of song that ambao unatakiwa uimbe katika event husika. Kwa hiyo nafanya gospel, lakini kulingana na event husika lazima uimbe pia na wimbo ambao unalenga tukio lenyewe.
Moja kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amewahi kuwa recognized mbele za watu kwa kupata fursa ya kibali kutoka kwa kiongozi kutoka serikalini kutambua uwepo wako, lakini kutambua kile ambacho unafanya mbele ya halaiki ni wewe. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu amewahi kukusifia kwenye event moja, lakini zaidi ya kukusifia amewahi kukutunza pia. Ilikuwaje ile siku kwako?
Ilikuwa ni yani, unajua ukiona mpaka kiongozi mkubwa katika nchi yetu ana recognize ulichokifanya ni kitu ambacho kwa kweli kinatia moyo, na nilimshukuru sana Mungu kwa kweli. Ilikuwa tu ni event ya ilikuwa ni siku ya kutambua utesaji wa wanawake. Yeah, so niliimba wimbo ambao unagusa maisha. Kuna watu wanabakwa, kuna watu wanafanyiwa ukatili wa kijinsia na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo ule wimbo uligusa watu, of course wengine walilia mpaka waziri naye mwenyewe akaguswa. Kwa hiyo kwangu mimi nilimshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho nilitamani kifikie watu kilifikia watu. Yeah.
Wengi kwa namna ambavyo unaimba, lakini namna ambavyo rafiki yako wa kipekee wewe unamuitaga twin anaimba, Rehema Simfukwe, walitegemea labda kuwepo na battle katikati yenu ama kuwepo na ushindani, lakini kwenu imekuwa tofauti. Ni nini ambacho kimekufanya wewe kuwa na mapokeo ya tofauti kwake?
Kwanza watu wasichokijua, historia yangu na Rehema haijaanzia leo. Ya, historia yangu na Rehema imeanzia back then, kipindi hata watu hawajui kama kuna Rehema ana exist, kipindi hata kuna watu hawajui kama Angel ana exist. Kwa sisi mahusiano yetu hayajaanzia leo. Mimi nimeanza kuonana na Rehema zamani kipindi anasali huko Kigogo. In fact hata albamu yake ya kwanza Rehema mimi niliimba kipindi anazindua. Lakini kitu ambacho huwezi ukatukuta kwenye battle. Mimi naamini kila mtu amepewa kipawa chake katika namna tofauti. Yaani hata tuwe waimbaji 1000, kila mtu ana namna yake ya kipekee ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Na ndio maana binadamu hatufanani. Kwa hiyo ukishajua hilo kwamba binadamu hatufanani, kila mtu ana kitu chake cha kipekee ambacho Mungu ameweka ndani yake, lakini the most important thing, sisi we are gospel singers. Tuko hapa kupeleka ujumbe wa nani?
Wa Mungu. Kwa hiyo ukishajua hayo mambo, huwezi ukasikia mambo ya ajabu ya bato na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hautakaa usikie. Never. Yaani hautakaa usikie kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Una experience kubwa sana kwenye kufanya huduma na umewahi kufika nchi za wenzetu, umewahi kutumika Marekani kama nitakuwa sikosei, sio? Kwako UK, kwako huduma kule unaipokeaje?
Ni kitu kizuri kwa sababu namshukuru Mungu pia hata nikienda kule makanisa ambao Mungu ananipatia kibali cha kutumika ni makanisa makubwa na huwa wanapokea kwa kweli huduma yangu vizuri. Yeah, of course tu ukienda kule ni of course lazima lugha ibadilike, hautakuwa kwenye Kiswahili tena. Maana Mungu ananipatia kibali cha kutumika sio katika jamii ya Watanzania wenzangu. Yeah, mimi mara nyingi naendaga kutumika kwenye jamii either ya wazungu au wa Nigeria, yani ambao sio ambao wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wewe kutoka Tanzania ukaenda kutumika kwa watu ambao sio watu ndugu zako na bado waka feel presence of God through you, ni kitu cha kumshukuru sana Mungu. Kwa kila siku naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiko kitu.
Tumefanya live recording, tunategemea releasing sasa za moja baada ya nyingine. Tunaanza na ipi na ni lini?
Yaani tunaanza Jumatano this week. Tunaenda kutoa wimbo wetu wa kwanza kutoka katika live recording yetu Friday Worship Uhakika. Wimbo unaitwa Una Nguvu. Yeah, kwa hiyo Jumatano subscribe kwenye my YouTube channel Angel Magoti ili upate notification. Jumatano mapema sana utakuwa kuna wimbo Una Nguvu kutoka katika ibada yetu kubwa ya live recording hiyo ya Uhakika.
Hongera sana.
Asante sana.
Chomoza, a hub of hope.